Kutoka Kongo mpaka Dar es Salaam Tanzania, zaidi ya kilomita 5000. Mtoto mmoja ambaye amestaajabisha watu wengi sana, hususan ambao wanafuatilia zaidi muziki, lakini pia mashabiki wa Harmonize. Imekuwa ni stori kubwa sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii this time. Karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe na kwa kugusa bata nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni, kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Mtoto mmoja raia wa Kongo amestaajabisha watu wengi sana, na hiyo ni baada ya kutoka Kongo mpaka Dar es Salaam Tanzania kwa ajili tu ya kumuona Harmonize. Anadai kwamba yeye ndoto yake kubwa ilikuwa ni kumuona Harmonize, hata apige naye selfie tu basi aridhike. Hiyo ni ndoto yake kubwa na alitamani kuitimiza kwa muda mrefu, na so far hivi karibuni inakwenda kutimia moja kwa moja. Harmonize baada ya kuona interview ya mtoto huyo ambaye sasa hivi yuko nchini Tanzania, so baada ya kufika hapa, bahati nzuri huku na kule akawa kuna watu ambao wakawa wamemsaidia na akaweza kupata interview pia, na sauti yake imesikika na msanii Harmonize ameiona. Harmonize ameposti clip ya interview ya mtoto huyo na kuambatanisha na caption ambayo anasomeka: I love you more my brother, sina cheo chochote au thamani yeyote kubwa kukuzidi mbele ya Mungu, na kuahidi kuheshimu na kuutunza huu upendo wako. Isitoshe, nitaikamilisha hiyo ndoto kaka. Nipo safari naelekea Zanzibar kwa siku 3. Show na video ya dada yetu Angela naomba ikupendeze kunisubiria. Boss jembe ni jembe, hakikisha anapata hoteli bora na kila kitu kwa hizi siku atakazokuwa ananisubiri. By the way, posti hii ya Harmonize ina zaidi ya comments 1000 akiwemo Professor J, legend huyu kwenye muziki wa hip hop nchini Tanzania, alikuja kucomment kwa kuandika this is true love, lakini pia Official Chid alikuja comment kwa kuandika we love you big more blessing, na wengine wengi akiwemo Salmin Swags, congrats, congrats bro giving it back to the society mwana, na wengine wengi wamepita na kucomment kwenye posti hiyo ya Harmonize. So far Harmonize tunafahamu kwamba anakwenda Zanzibar kwa ajili ya show yake ya Mapinduzi kule ambayo nafikiri itafanyika hivi karibuni, ushansoma. Na baada ya show hiyo atarejea na kuja kukutana na mtoto huyo ambaye jembe ni jembe ameshapewa utaratibu mzima wa jinsi gani wa kuweza kumstiri mtoto huyo. Nimekusogezea hii kupitia SamMisago TV. Chukua time yako kusikiliza mahojiano ya mtangazaji pamoja na mtoto huyo ambaye ametoka Kongo mpaka Bongo kwa ajili ya kuja kumuona Harmonize tu.
Naitwa Moses Baseme.
Umetoka wapi?
Mimi natoka Kongo.
Umekuja Tanzania kufanya nini?
Nimekuja kumuona Harmonize.
Okay. Kwa ajili ya nini?
Kuja kumuona Harmonize kwa sababu nampenda sana.
Unampenda sana. Nini kinakuvutia kwa Harmonize?
Mimi nampenda sana tu.
Okay. Tanzania kuna wasanii wengi sana. Kwa nini wewe ulimchagua Harmonize?
Sababu anaimba muziki mizuri.
Okay. Nataka utusimulie kiufupi safari yako ya kutoka Kongo kuja Tanzania. Ulitoroka kwenu ama uliaga?
Mimi niliaga kwetu.
Okay, ulimwaga nani?
Baba.
Okay, tusimulie kwa ufupi ilikuweje?
Mimi tangia ngaliki darasa la 4 nilikuwa nasumbua babangu anipatie nauli ya kuja huku Tanzania kuja kumuona Konde Boy. Namsumbua babangu, sasa alipataka hela akanambia, dogo, kamata hii hela uende muona sasa mwenye ulikuwa nataka enda ona. Akanipatia hela, akanisindikiza mpaka kwenye uwanja wa ndege. Akasema uwanja wa ndege siwezi panda ndege kabla sina kibali. Akasema urudi na udogo utakuja umrudisha siku hiyo anapata kibali. Nikisema mimi siwezi lala huku tena, ngoja nipite mpakani. Nikapita mpakani, wakanilomba, nikaenda panda bato, wakanilomba 10,000, nikapita mpakani, nikafika Bukavu. Bukavu nikapanda 10,000 tena, wakanifikisha Uvira. Uvira nikapanda yani 20 dolari ikanifikisha Kigoma.
Kigoma nikikaa pale nikanunua baskeli. Alafu nikikaza tiketi nikanilipeleka sasa Ubungo huku da. Nikafika Ubungo, kuna mwanapolisi alikuwa anapita pale, akatafuta niiba baskeli na begi langu. Nikikamata ile begi akatafuta kuniiba, njoo yule mwanapolisi akaniuliza unatoka wapi? Nikimwambia mimi natoka Kongo. Na mkuja kufanya nini huku? Nikisema nimekuja kutafuta Konde Boy. Akanipeleka kwa wanapolisi, akisema huyu mtoto yuko shida, anakia tafuta huyu mtu Konde Boy. Akisema wewe dogo unafaa urudie kwenu, jua una kibali chochote, utalala prison siku 4, alafu tunakurudisha kwenu nyumbani. Ningelala prison, njoo akaenda lita mkubwa wa Kongo wa kusafirisha watu wa Kongo, akakuja akamwambia anipeleke kwetu. Njoo alikuwa anaenda nikatia tiketi, wakamkabidhi mwingine mtu alikuwa anaenda nikatia tiketi, njoo alikuwa tulikuwa tunaondoka sasa kwetu nyumbani, anaenda nipitia kwenye train. Au dada tukekuwa anapita pita pale kusaluni, njoo akamuuliza vipi bwana unapita pita na udogo? Njoo akasema udogo kwa shida na hakuna mwenezi sasa shida yake. Alikuja kumuona Harmonize. Baki ataona Harmonize atimize ndoto yake arudi kwao nyumbani. Mwache. Train ilikuwa itaondoka mpande ya saa 2 ya usiku. Tukeacha tena ile wakesema twende, tukilala sana. Asubuhi kumbe leo treni iliondoka, hatukukuwa tunajua. Tukisema basi ubakie tuone kama utaona Harmonize. Njoo tulikuwa chunga sasa tuone kama tutamuona.
Okay. Ukipata nafasi ya kukutana na Harmonize utamwambia nini?
Mimi piga naye selfie alafu mimi narudi kwetu nyumbani.
Okay, kwa hiyo shida yako kubwa ni ukutane na Harmonize na upige naye selfie basi. Okay. Unaonekana una umri mdogo. Uliwezeje kuja peke yako?
Mimi nilipenda tu nikuje peke yangu sababu mimi nampenda.
Okay. Nyumbani unaishi na nani? Baba na mama unaishi nao pamoja wote au unaishi na mzazi mmoja?
Naishi na baba na mama.
Mama yako yeye alisemaje wakati ambao ulikuwa unakuja huku?
Alisema mwache mtoto aende timiza ndoto yake.
Okay. Kwa hiyo baba yako na mama yako wote wamekuruhusu uje Tanzania kwa ajili ya kukutana na Harmonize.
Ndio wote waliniruhusu.
Okay. Kwa upande wako we mama, mtoto mdogo wa miaka 14 unaweza kumruhusu afanye safari kwenda nchi nyingine?